Habari Mbavu Destroyer.
Safi sana.
Unaongea na Mosiria. Mbona wanasema ati mimi nilikuitisha? Let me ask you, mimi nilikulipia gym
Yeah, sure.
na nikakusort kila kitu mpaka nikalipa trainer. Then why naona video zinatoka saa hii ati Mosiria alikuitisha 200,000? What for?
Even the guy whom I came with, no, the guy which I came with as my manager.
Your manager ndiye alitoa hiyo story.
He was the one who came up with the story. Even he was the one even to, like he was the one who even told Obinna the story. And he even told me to be cautious. Yeah.
Let me tell you this.
I can even add him to the call.
Nililipa coach ama sikumlipa, bro?
You paid.
I paid. Si when you are going to from one media to another saying Mosiria hakukusaidia, bro, sasa hiyo si ni kuniharibia jina.
Kweli, kweli.
So when you go to media and mentioning that at Mosiria promise to get a coach did not materialize.
No, they have just exaggerated. You know,
I went out of my way to help you, and I did the part which I told you I'll pay the coach, I will pay the gym. But when you go, you say that haiku materialize na ulienda ukatrain ama ukuenda huko ukatrain.
I just went, like I went. I'm so sorry, sir. Human beings were made for errors, right?
Sasa habari yako?
Nzuri sana.
Naongea na babake Mbavu Destroyer.
Yes, unaongea na Baba Mbavu Destroyer. Yeah.
Sasa naomba uongee na huyo kijana kwa sababu aliacha kuenda training pale, mara anaingia kwa mitandao akianza kusema ati Mosiria hakumlipia.
Yeah. Yeah.
Mzee, we mwenyewe ulikuja ukajionea.
Yeah.
Si ulifika pale mpaka tukaenda mpaka kwa gym mpaka mahali ana train kwa boxing?
Tulienda.
Basi mwambie kijana wako akiitwa interview acha kuniharibia jina mimi. Mi I don't like watu wenye wanaenda wakiongea kwa mitandao wakichafulia wengine jina.
Unajua,
Na mbona anaenda mara anasema ati nimemuitisha 200,000. Mimi namuitisha pesa ya nini na mimi mwenyewe nimemlipia? Ya nini namuomba? Namuitisha ya nini?
siku ya kwanza si ndiye alikuja akasema wale kuna watu walikuwa wanasema si ulimuitisha, tulikuwa na wewe kwa pale kwa meza. Na yeye hakuwa anajua hiyo.
Wakati tulikaa na yeye, mimi kama Mosiria nilimuitisha 200,000 ama akilipwa nipe 200,000 mzee, ulikuwa pale.
Eh. Tulikuwa, lakini wakati alikuja ulikuwa ushasikia hiyo maneno, ndiye akakwambia, naye pia hakuwa anajua, pengine huyu manager ndiye alikuwa amechora hizo vitu, yeye hakuwa na ufahamu yote kuhusu jambo kama hilo.
Let me just explain it to you, sir. Like I was shifting the other day. So you actually told me to call Swale in case of anything, right? So on that night, I was actually stranded and I called Swale and I told him that I had already took a pickup guy and I have already packed my things. So I actually told Swale, if you actually have 2K, you can assist me with so that I pay the pickup guy because I have already paid the house, right? So actually, like Swale told me, just wait for a second, then I'll get back to you. Yeah, even Swale himself talked to the pickup driver. On that day, I actually waited. Till today, I'm still waiting. So, like, I just decided, let it be. Let me just focus on other things and train from home because the expenses. And I also didn't want you to spend that much on me, you know. Yeah.
So did you call me?
No, I didn't call because you told me in case of anything.
I told you call Swale. If Swale did not sort you, did you inform me?
No, I didn't call you, sir.
So if you didn't call me, personally, me, I know you are okay.
Yeah, sure.
You came with your father. I showed you where the gym is, the coach.
Yeah, actually, even my dad asked me, if Mosiria, like if Honorable Mosiria asked you to contact Swale in case of anything, what if you were in danger and then you contacted Swale and this was the response? What would you have done?
Let me ask you.
Yeah, sure.
In the absence of, if you are not, if Swale was not sorting your problem, what were you to do?
I was supposed to call you, sir.
Did you call me?
No, I didn't do that.
When you go to media and mentioning that at Mosiria promise to get a coach did not materialize.
No, they have just exaggerated. You know, sometimes people also do exaggeration.
I did my part. Let me tell you.
Yeah.
I did my part. I got you a coach.
And I really appreciated that, sir.
I got you. I paid for the gym.
Yeah, sure.
And I even told you we are willing to get you a house near to the gym.
Where you can be walking a walking distance.
The other day I went with the guy you told.
The gym.
The other day I went with the guy you told to look for me a house.
Already he told me he had gotten the house. You went?
Yeah. The environment wasn't even that. Like you could have even just went there yourself. You could have just said this or no. Okay. Because even he, like pia yeye, he knows that the pale hivo boys are so rude, first of all. Drug trafficking, second. Alcoholism. So can you stay somewhere like that?
Okay. Did you give me that feedback?
No, I actually told him that I can't stay here. I told him like because I was with my dad.
Did you give me the feedback?
No, I didn't because I knew he had already given you because he's your right hand man, sir.
Boss, when I send someone with you and you are not satisfied, you are supposed to call me.
Okay. Okay, that one I wasn't aware of that, sir.
Hmm? Let me add Swale on this call because sitaki ukienda kwa interview unaniharibia jina, bro.
I wasn't aware. Okay.
You know, media will pick anything.
That's sure. That's yeah.
I did my part. Nililipa coach ama sikumlipa, bro?
You paid. Okay.
Because when you are going to from one media to another saying Mosiria hakukusaidia, bro, sasa hiyo si ni kuniharibia jina?
Kweli, kweli.
Huh? I went out of my way to help you and I did the part which I told you I'll pay the coach, I will pay the gym, and we agreed. I was even willing to get you a house near the gym.
Near the gym.
When you went with my people there, if you were not satisfied, you should have come back to me uniambie yenyewe huyu jamaa mahali amenipeleka hiyo nyumba haijafanya nini, haijanifurahisha, na unieleze hizo.
Sometimes, sometimes, sometimes.
Ndio nataka kueleza. Maybe you didn't know at the moment, but what I want to tell you is this.
Yeah.
You should have told me this is the feedback.
Okay.
Eh? Kwa sababu sasa when you are moving around, si watu wanasema ni kama Mosiria alikuwa tu anakutumia for PR. Si hiyo ndio watu watasema? But I did my part like I promised.
Yeah, sure, I get you.
So please, all but I'm requesting,
Okay.
when you are going to any other interview, know how to put your words.
Okay. Okay, I had this, sir.
Yeah. It's better hata useme ulikosa fare ya kufika kwa gym mahali nilikulipia, people will come out and support you, including me.
But I really thank you.
But when you go you say that haiku materialize na ulienda ukatrain ama hukuenda huko ukatrain,
I just went like I went.
please wache ikuwe hivyo. But still the room is the opportunity is still there. The payment has been made.
Okay. Okay.
You can always go there and utilize it. But if you have gotten a different trainer, it's okay.
Okay. I'm sorry, sir, on my behalf, actually. I'm so sorry, sir. Human beings were made for errors, right?
Sasa asante sana, but I did my part na the offer is still there sababu mwezi haijaisha, haija expire.
Okay. Yeah, sure.
So please wacha tu maintain hiyo tu, hiyo respect tumekuwa nao mi na wewe, isionekane kwamba mi nilikutumia.
Okay.
Mi sijakutumia.
Thank you so much.
I did my part and I was willing even to get you a house near the gym, of which if you went with that person I gave you and you didn't like it, you were to give me the feedback, because the person said you refused.
Yeah. Yeah. Yeah.
You said you have already gotten another house. So how was I to come again and say that now you can move to this place?
Yeah.
Si already mi nimepata jibu kwamba umesema uko sawa. Hata mimi nilisema kama amesema amepata nyingine, basi ni sawa.
Yeah, sure. I'm so sorry, sir, on my behalf. Actually, I'm so
Kwa sababu hata so please, ni hiyo tu, na I wish you all the best, na bado we shall continue supporting you.
yeah. Okay, I still had my promise to you, sir. That's gonna work out.
Yeah, usituangushe.
Okay. Sasa lazima.
Okay.
Okay, have a good night, sir.
Okay, pia wewe. Habari yako?
Nzuri sana.
Naongea na babake Mbavu Destroyer.
Yes, unaongea na Baba Mbavu Destroyer.
Yeah, unaongea na Mosiria. I think tulimeet pale kwa gym mahali nilipia kijana yako na nikampatia trainer,
Yeah. Yeah. Yes.
kisha tukamlipia, nilikuwa nimlipie nyumba, akasema hawezi ishi hapo karibu, na niliona alitoka, sijui kama alikueleza kwamba amechange trainer.
Yes. Hapo sijajua kwa sababu hatukai naye karibu.
Kwa sababu mali alikuwa ameenda msu, ajua nilikuwa nimemlipia nusu huko, nikampa pesa, alienda akalipa, baadaye akaasula akaenda akamalizia. Kwa hivyo sasa hii hatuko naye karibu.
Hapo awali nakumbuka mkisema manager mwenye alikuwa na yeye alikuwa mtapeli, si ndio hivyo?
Ah, hajakuwa na manager hakuna
Ule manager walikuwa na yeye mwenye walikosana.
Kuna manager alikuwa, kuna kijana alikuja akajiwekelea manager au kusaini any agreement, sasa ndio akamwacha. Yeah.
Sasa naomba uongee na huyo kijana kwa sababu aliacha kuenda training pale, mara anaingia kwa mitandao akianza kusema ati Mosiria hakumlipia. Mzee, we mwenyewe ulikuja ukajionea, si ulifika pale mpaka tukaenda mpaka kwa gym mpaka mahali ana train kwa boxing?
Tulienda.
Basi mwambie kijana wako akiitwa interview acha kuniharibia jina mimi. Me I don't like watu wenye wanaenda wakiongea kwa mitandao wakichafulia wengine jina.
Unajua huendi kaa huko penye, yeah.
Na akiendelea hivyo, endelea na hiyo tabia, hata Mungu hatampatia ile ushindi tulikuwa tumemwombea apate. If that's the kind of a person he is, he's behaving like an opportunist now.
No, he is not behaving like that. Tumwombee tu akuwe na ushindi.
Then mbona anaenda mara anasema ati nimemuitisha 200,000. Mimi namuitisha pesa ya nini na mimi mwenyewe nimemlipia? Ya nini namuomba? Namuitisha ya nini?
Siku ya kwanza si ndiye alikuja akasema wale kuna watu walikuwa wanasema si ulimuitisha, si tulikuwa na wewe kwa pale kwa meza. Na yeye hakuwa anajua hiyo.
Wakati tulikaa na yeye, mimi kama Mosiria nilimuitisha 200,000 ama akilipwa nipe 200,000 mzee, ulikuwa pale.
Tulikuwa, lakini wakati alikuja ulikuwa ushasikia hiyo maneno, ndiye akakwambia, naye pia hakuwa anajua pengine huyu manager ndiye alikuwa amechora hizo vitu, yeye hakuwa na ufahamu yote kuhusu jambo kama hilo.
So naomba waambie kijana yako anapoitwa kwenye interview za media avoid kutaja jina ya Mosiria.
Yes. Yeah.
Mimi nilifanya ile yenye Mungu alinielekeza nifanye, na akiendelea hivyo hata hiyo nyota anaweza pata ikizima tu.
Yes.
Unajua atapata akizima nyota yake kwa kuongea watu vibaya. Unajua wale watu wanaongea watu vibaya sometimes unaweza fikiri unaharibia mtu jina ndio yako ipande, unapata ule mwenye unajaribu kuharibia yako ndio inashuka zaidi. So mwambie akuwe serious, afocus na training, aache hii vitu ya interview kwenda kunitaja taja, hiyo inanikosea heshima, ananikosea heshima.
Yes. Yeah. Umefanya vizuri kuniarifu, sikuwa najua. Wacha sasa nitamtafuta kwa simu, kwa sababu hata sasa mimi niko kwangu, ndio niongee naye.
Yeah. Sasa mzee,
Watu wasema jungu kuu halikosi mosi. Wajua mtu mzima ako na maarifa kushinda yule mtu mdogo.
ndio maana nimekupigia kama babake, kwa sababu kijana ananiharibia jina kila interview anaitwa.
Okay, wacha nitamuongelea.
Kusema mara sijui Mosiria anamuitisha pesa, mara anasema Mosiria hajamsaidia.
So
Wewe mwenyewe tumeenda mpaka kwale kwa gym na nikamwambia mimi nimemaliza part yangu, nimekuhand over kwa trainers mpaka nikalipa.
wacha sasa ile kitu ile,
Sasa haja gani anatembea kila media house akiongea Mosiria hajamsaidia, Mosiria amemwomba pesa.
hebu sikiza sasa, ile kitu nafanya kama msasi, I apologize tena kwa niaba yake hiyo, msamehe kwa hiyo.
Tafadhali mwambie mimi ni mtu wa heshima na mimi sina njaa.
Okay,
Mimi nimetosheka na ile kidogo Mungu amenibariki nayo, na ile ingine amenipatia yenye imezidi ile yenye nahitaji, nasaidia nao watu kwa street.
asante. Ndio kusaidia nao wengine kabisa.
Na wakati nilimuona hakuna mtu amejitokeza kumsaidia, nilijitokeza kumsaidia nikamlipia, lakini asione kwamba unajua ile nyumba umehama, usienda haja kubwa ama ndogo ndani, unaweza kosa kule kwingine, unaenda upate unahitaji hiyo nyumba.
Okay, yeah. Wazee wanasema msahau kwao ni mtumwa. Ukisahau mali umetoka kwenu, wewe ni kama mtumwa. Sasa sije akasahau vile mali umemtoa hapo, akafikia pengine penye naenda ni kuzuri.
Yeah, ndio nakuomba kama mzee wa heshima uingililie kati na umuadvise.
Yeah. Yes. Sasa nitampatia advice. Wacha leo hii nitashughulikia hiyo maana sijajua kwa sababu hatuko naye.
Sawa, asante.
Hata sasa ndio nimeingia kutoka kibaruani, sijakuwa naye karibu kwa muda kidogo.
Sasa asante.
Haya, karibu.
Yes, how are you?
Fine.
Yes, habari Mbavu Destroyer.
Asante sana.
Unaongea na Mosiria.
Okay, sir.
Now, I thought we talked yesterday, we agreed. Ukienda interview acha kuniharibia jina. Let me ask you.
That was the clip. It was took long, long time ago, sir. It was ilikuwa released the previous day.
But mbona unasema ati mimi nilikuitisha? Let me ask you, mimi nilikulipia gym
Yeah, sure.
na nikakusort kila kitu mpaka nikalipa trainer. Wewe mwenyewe ulisema huwezi trainia huko for your own reasons. Then why naona video zinatoka saa hii ati Mosiria alikuitisha 200,000? What for?
You know the guy who came with? No, the Which I came with as my manager.
Your manager ndiye alitoa hiyo story.
He was the one who came up with the story. Even he was the one even to like he was the one who even told Obinna the story. And he even told me to be cautious. Yeah.
Let me tell you this.
I can even add him to the call.
That's why I'm telling you, I don't want you to add him. Just know that I'm not happy. This is a video I've just seen myself. Na nitakutumia hiyo link, which ndio nakwambia boss, I'm one person who is mi niko na pesa yenye inanitosha ya kulisha watoto wangu na ya kusaidia watoto kutoka kwa street.
I told you yesterday that I'm sorry. Yeah.
But hii clip naona and hata hiyo link nitakutumia, very recent imepostiwa,
Okay.
ambayo we mwenyewe umeongea kwamba Mosiria alikuitisha do.
Let me get on it because
So I want to be honest with you, nitakutumia hiyo link.
the other day Mosiria alinichukua, I'm not lying about it.
Umeona hii?
And I had the deal. Alikuwa anataka almost 200,000.
Mimi ati the other day mimi nilikuwa nataka almost 200,000 ndio ukaquit.
So I had to quit so that I can maybe do the dream, my dream.
Why did you quit?
Umeona bro?
Because my dream, and unajua dream ilikuwa niokole mother.
Hii nini? Unajua hii SSTV Kenya?
Now kama 200 shati. The other day Mosiria alinichukua, I'm not lying about it.
Nataka usikie.
And I had the deal. Alikuwa anataka almost 200,000. So I had to quit so that I can maybe do the dream, my dream.
Okay. Why did you quit?
Because my dream, and unajua dream ilikuwa niokole mother.
Sasa wewe Mbavu, wewe ni kijana mdogo unajilea na uko na career, but remember also when you go to the media interviews, mind about what you say, how you say it, because Mosiria is not a small. Mimi ni civil servant, mimi ni mtu ambaye natumikia wananchi. Wakati unanipaint kama corrupt person na tumekuomba pesa na ati 200,000, umeenda hapo umeongea tu openly ati mimi nimekuomba 200,000.
The other time when we were talking,
Ndio nakwambia hivi kwa heshima, na nataka hii ni simu ya mwisho nimekupigia, sababu hii ni interview recent, wewe mwenyewe ndio umeongea, si manager wako ameongea vile umepapota hapo awali. I want you to do this. You are a young person, you have a career.
yeah, sure.
Please, please, kwa heshima, focus on your training.
Yeah.
Focus on your training, because Majembe is also training somewhere. Also focus on winning. I want you to win. And I don't want any single coin from you. I paid for you the gym and everything. But since you said you are not okay because of the location where you live, I did my part. I kept my obligation, and I'm still willing to help you and to continue supporting you. But please, my name should be out of your mouth when you go to media. If you don't like me, don't talk about me. And again,
It's gonna be there. Yeah.
I hope you are not being used, kwa sababu kuna politician ambaye amejitokeza na anaharibu jina yangu kwa mtandao, anauza, anatumia anything possible kuniharibia jina, which I don't know what's his interest, because I don't want the city is fine unless you want to trigger me to also join the race. But I don't want to join the race. I'm working. Me, I want you to go and win. I want you to win, bro. Please.
I'm sorry, sir. I'm sorry.
Kwa sababu mpaka Nairobi Gossip hii clip imewekwa ati mimi nakuomba pesa, bro. How?
So you can even talk to my dad. I'm sorry.
I even talk to your father.
Hello.
Habari mzee?
Mzuri sana. Unajua ulikuwa umenieleza nikampigia kijana, hata sasa hivi ameingia, unaongea naye akila tu, nimwambia kuna jambo nataka nikueleze.
Tafadhali mwambie vile nilikuelezea.
Sasa ndiye amefika sasa hivi, hata bado alikuwa kwa meza ndio tunaongea, naona una
Vile nilikuelezea hiyo kuniharibia jina kuomba 200,000, mimi tulienda na wewe kwa jimu mzee wangu. Tukafika pale nikamlipia, nikafanya hivi vitu yote. Wakati niliona yeye Majembe anasapotiwa na almost Wakenya wote, hakuna mtu amejitokeza kusupport Mbavu Destroyer ambayo ni kijana yako, na nikajituma mzee.
Yes.
Lakini sasa yeye akienda kwa interview,
Ulifanya vizuri hata wakati ulikutana naye Garden Square pale, so nikamshika mkono nikasema umefanya jambo la maana.
yeah, na mimi nilijitolea kwa sababu ni kijana nataka grow, ajitoe kwa umaskini, kwa sababu pia yeye lazima grow.
Wajua sasa ile shida imetokea mkubwa, wajua kijana yako bwana machua kwa akili, na yule kijana mwenye alipata kama meneja wake ndiye alicreate hizo vitu zote.
Yeah.
Hata wakati ulikuja, je, yeye ndiye mwenyewe ndiye alikuwa ametuma hata kijana ile hela ulipatia mara ya kwanza. Je, huyu kijana alinyang'anya hata yenye Obinna alipatia ikaonekana kwa mtandao, alichukua ng'ombe ya watu.
So ile kitu naomba mwambie tu when he goes out there, Mimi ni mtu ambaye ninaheshimika. Mimi ni mtu ambaye nakuanga straightforward na vitu zangu nafanyanga hadharani, anazieka hata kwenye mtandao, watu wanatizama nikifanya.
Kabisa wazi.
Sijai dhulumu mtu maishani na siwezi dhulumu mtu kwa sababu sitaki mtu aliye kwa jina yangu. Sa asante sana, pole nimewaharibia, mlikuwa mnakula supper, but mwambie tafadhali hiyo hiyo.
Ah, shukrani. Bado hata sijamueleza, nitamueleza bado, shamueleza, lakini pia bado sijamkalisha.
Sasa mzee wangu, asante.
Ndiye amefika. Shukrani.
Okay. So nilikuwa nataka ku clarify kwamba Mbavu Destroyer amekuwa akitumia jina yangu ati nimeomba 200,000. Ameclarify mwenyewe, na pia I think ni njaa. Kuna politician ambaye amekuwa akirun campaign ya women rep kwamba Mosiria anataka women rep, kuniharibia jina. This politician, he thinks I want a political seat and he doesn't know what I want, and I won't tell him what I want because I don't want anything as at now. I'll only keep quiet and work. So stop fearing, stop using na naokoa mtu tu, akiona mtu nimemsaidia, wanaingia wanamgeuza, wanaanza kumtumia kuniharibia jina. Anybody mwenye nimesaidia wanamtafuta. Nilisaidia mwalimu ambaye anaitwa Obama, wakamtafuta, wakaanza kumpeleka kwa chang'aa, kwa bombe, wakimrekodi. So mheshimiwa, nataka kuambia hivi, my brother, please stop fearing me. Go work for your people. Thank you.